Mwenyewe anayeweza kutoa hatua moja akakupeleka hatua nyingine, uchumi wako ukaendelea, ndoa yako ikaendelea, watoto wako wakaendelea. Ni Mungu anahusika, si akili zako. Kwa maana anayejenga kama Bwana hajajenga anafanya kazi bure, anayeulinda mji kama Bwana hajalinda, akeshaye anakesha bure. Kwa maana Mungu, ndio maana Biblia imesema kwenye kile kitabu cha Warumi 8:31 kwamba Mungu akiwa upande wetu, hakikisha Mungu akiwa yuko upande wako. Hiyo tu. Kwenye kila kazi hakikisha Mungu yuko upande wako. Kwenye ndoa yako hakikisha Mungu yuko upande wako. Kwenye imani yako hakikisha Mungu yuko upande wako. Kuna watu wako kanisani, lakini si kwamba wote wana Mungu. Kuna vitu vingine wameviweka, wengine wanao mahirizi mpaka makanisani, kwani haujui? Kuna mpaka mapasta nimesikia wengine unawakuta kwa waganga wa kienyeji, hata washirika wanakuwemo, unamkuta kwa mganga wa kienyeji anatafuta msaada. Nisikilize, huyo mtu hajajua Mungu. Hapo unajenga wewe, hajengi Bwana. Hapo unashughulika wewe, hashughuliki Bwana. Lakini Mungu ni wa pekee, anahitaji nafasi yake kwako ili aweze kukutumia, akufanye kuwa chombo chake, ili uweze kufurahia kwa nini nina Mungu, uweze kutembea kifua mbele, kwa sababu Mungu yuko upande wako. Mtu mmoja asema amen. Mtu mmoja asema amen. Mtu mmoja.